Naam, karibu tena mtazamaji, ni Kivumbi 2022. Ni furaha yetu kuendelea kuwa nawe. Leo tunaangazia itikadi katika vyama vya siasa. Tunajua vyama vingi tayari vishaanza kujitokeza, kujikita, kuuza sera na kadhalika, lakini katika awamu ya kwanza tulipozungumza nanyi mlisema kwamba hamuoni kwamba kuna maana yoyote katika vyama vya siasa, ilhali kila wakati wa uchaguzi tunaona vyama vingi vikibuniwa. Kwa hivyo tunakuuliza, tutumie ujumbe wako kwa kuuliza kwamba kwa maoni yako unadhani ni chama kipi cha siasa ambacho kina sera na itikadi zenye ushawishi? Kwa maoni yako ni chama kipi cha kisiasa nchini ambacho kina itikadi zenye ushawishi? Na utakapokuwa ukipiga kura katika uchaguzi mkuu ujao, utakuwa unazingatia nini wakati wa kumpigia kura yule mwaniaji? Utakuwa unazingatia nini wakati wa kumpigia kura yule mwaniaji kwenye uchaguzi mkuu ujao? Tutumie jumbe hizo kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @AhmedBahaj, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Kivumbi 2022. Nikutambulishe tena kwa wageni wetu hapa studioni, niko naye Catherine Muma ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi katika ODM. Bila shaka kabla ya kumaliza kipindi utatueleza shughuli ya mchujo inaendelea vipi, kwa sababu tunaona watu wengi wanamezea mate tiketi mbalimbali, sio? Shukrani sana kwa kuendelea kwa nasi.
Nitawaelezea.
Tutakuwa vile vile tunaungana naye Odanga Pesa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa UDA. Tulijaribu kuwasiliana naye mwendo katika awamu ya kwanza lakini ikawa kizungumkuti, ila tutakuwa tukiungana naye katika awamu ya pili atueleze ni itikadi gani zinauzwa na chama cha UDA. Mwenyekiti wetu wa kura ya uchaguzi Ahmed Bahajj yuko katika maeneo ya Kitengela, atakuwa akitueleza zaidi kuhusu wanaona ni chama kipi ambacho kina itikadi ambazo ni zenye ushawishi. Tukirudi hapa studioni, kinyang'anyiro kimeanza kushika kasi. Tunajiandaa kuingia katika uchaguzi mkuu. Vyama mbalimbali vinajaribu kuuza sera zake katika maeneo mbalimbali ya nchi, ila bado tunaona Wakenya bado wanasema sisi bado hatujaamua, na wale walioamua wanafuata watu ambao wanaonekana kuwa na umaarufu mkubwa. Kwa kuzingatia hilo, unadhani siasa zetu humo nchini ama kampeni zetu jinsi ambavyo zinaendeshwa au uchaguzi wetu jinsi ambavyo unaendeshwa kwa namna ambayo inaashiria kukomaa kidemokrasia katika jinsi ambavyo tunaendesha shughuli hizi?
Nafikiri tunaanza kukomaa na nimeona ingawaje bado watu wengine wanatumia mbinu mbaya za kutukana, wengine hata kwa zile campaign za kibinafsi kwa viti hivi vidogo, tumeona watu wanatumia nguvu, wanatumia mabaya, wanatumia vijana vibaya. Wengi wamejua sasa Wakenya ni wapenda amani. Wakenya hawangependa tufanye siasa ambayo itachafua nchi, na Wakenya wengi wameanza, wanasiasa wengi wanajua Wakenya wangependa tufanye siasa yetu kwa njia ambayo ni ya amani, kwa njia ambayo haitatutofautishiana wale wa ukoo huu na ukoo ule, ama kabila hili na kabila lile, ama dini hii na dini ile. Wakenya wengi sana hawataki kutofautishwa tukitumia mirengo kama hizo. Kwa hivyo naona nafikiri tunaendelea vizuri, na tume kama NCIC imeanza mara nyingi ikisema ya kwamba wanasiasa wafanye siasa zao bila kuleta ama kuwavurugisha wananchi na kuwafanya wapigane. Na nahisi ya kwamba tukiendelea hata kwa chama chetu tumeweka sheria ya kwamba mtu ambaye atatumia nguvu kwa ubaya ni mtu ambaye hata tunaweza kudisqualify, kwa sababu hatutaki siasa ambayo ni siasa mbaya ya kuumizana na kuumiza watoto wa watu kwa sababu unataka kiti fulani.
Bila shaka Odanga, binafsi wewe kama mkurugenzi mkuu wa UDA, UDA hasa kinaongozwa na itikadi gani? Kwa sababu katika awamu ya kwanza tumekuwa tukiangazia itikadi za kisiasa ni gani, na mbona vyama vyetu vya siasa humo nchini havina itikadi ambayo inaleta ushawishi miongoni mwa Wakenya. UDA ni chama ambacho labda kinaweza kuorodheshwa miongoni mwa vyama vipi ambavyo vimejitokeza kipindi hiki, kinaongozwa na itikadi gani?
Asante sana Zubeda.
Chama cha UDA ni chama ambacho kimetengenezwa kwa mustakabali wa kuleta Wakenya pamoja, na sisi tunaongozwa kwamba cha muhimu wa Kenya ni tuwe na amani, tuwe na serikali ambayo inatia bidii kusuluhisha mambo ambayo inahusu wananchi wale wa chini. Kwa hivyo tunaongozwa na sheria mwafaka. Tuko na kile tunaita kwa kimombo code of conduct ambayo inatupa ile ruhusa kwamba tunaelekeza wananchi kwamba tuko na sheria kama chama ya kuleta watu pamoja, tuwe na amani, Wakenya wapendane, tuzalishe uchumi. So tuko na zile ideals kama chama ambazo zimetuelekeza katika hii safari yote tumetembea kama chama cha UDA.
Na ni nini ambacho kinaleta tofauti sasa? Kwa sababu tumezungumza na tukajadili kwamba kuna takriban vyama vya siasa 85. Kuna haja gani tuwe na vyama vingi kiasi hiki? Hasa madhumuni ya kubuni UDA ni kwamba hakukuwa na chama kingine ambacho kina sera ambazo labda mngeoana nacho mkaendesha sera hizo. Kulikuwa na haja gani ya kubuni chama kipya? Kwa sababu inavyotafsiriwa huko nje, baadhi wanabuni vyama kama chombo tu cha siasa. Mkishaabiri mkafika mahali ambapo mnaelekea kinavunjika, mwaka kesho tuanze tena kubuni chama kingine.
Tofauti kubwa ni kwamba chama cha UDA ni chama cha kitaifa. Wingi wa vyama ambavyo umeziona zimechipuka kila uchao ni vyama za kikabila, vyama ambao misingi yao unapata tuko na chama wakifanya NDC wanaweza hata endesha hiyo ratiba kwa lugha yao ya kinyumbani. Kwa hivyo tofauti imetufanya sisi tukuje pamoja ni kwamba tungependa kutengeneza chama cha kitaifa ambacho kimepita misingi ya kikabila, chama ambacho kinaleta wananchi wote wa Kenya pamoja, chama ambacho kina ajenda ya kitaifa. So tofauti na ili mirengo ingine, vyama zingine tumeona zikichipuka kila hapa na pale, ni kwamba mingi mingi ya
Nitakuwa nikirudi kwake, haswa ODM tunapoingia katika uchaguzi mwingine, kuna dhamira gani ambayo inawekwa ambayo italeta ule utofauti? Kwa sababu wengi wanadhania kwamba miungano ya kisiasa inapobuniwa sasa vile vyama tanzu au vyama ambavyo vimekuja pamoja kubuni miungano huwa sasa ni kama makali yake yanaanza kuisha, ni kama nguvu zake zinaanza kuisha. Awali ulitueleza ODM ni chama ambacho kimejiuza, kimekuwa na msimamo thabiti unaoeleweka kwa Wakenya. Tunapoingia katika uchaguzi mwingine, ODM au vyama ambavyo vinabuni miungano sasa hivi, ni mambo gani yanastahili kuzingatiwa ambayo labda huenda hayatakandamiza zile itikadi za vyama hivi tanzu?
ODM inatambua ya kwamba mahali tunaenda hakutakuwa na chama ambacho peke yake kinaweza kuunda nchi, serikali. Ndio maana ODM inaongea na vyama vingine ambavyo tuko na sera moja na tunakubaliana ya kwamba lazima tuje pamoja tujenge nchi. Sisi hatutaki kujidanganyisha ya kwamba sisi kama chama tunaweza kwenda peke yetu. ODM pia ni chama ambacho ni chama cha kitaifa. ODM ndio chama ambacho kimefundisha vyama vingine. Ukiangalia Mheshimiwa Rais alikuwa hapo tukianzisha movement ya ODM. Ukiangalisha kinara wa UDA alikuwa ODM member. Kinara wa NC alikuwa ODM member. Kinara wa Wiper alikuwa ODM member. Kwa hivyo sisi tumefunza vyama vingine kujua lazima tulete Wakenya kutoka kila kona waje pamoja. Na vile nimekuelezea, sera zetu ni za kubeba kila mtu, sio sera za wale na sisi. Na ndio maana tunaona kama chama tutaungana na vyama vingine vipi tuje pamoja, na tunajua kwamba vyama vingine vimeundwa kwa pengine kwa kikabila, pengine kwa region fulani, na tunaleta zote. Ndio maana tukiunda serikali, kwa hiyo serikali kutakuwa na mtu ametoka kila mahali Kenya.
Lakini tunapoelekea kwa Bahati katika dakika chache zijazo, unaposema hivyo kwamba tunakuja pamoja watu ambao wako na maono sawa katika kubuni serikali na kadhalika, inanikumbusha katika muungano uliokuwepo katika uchaguzi uliopita ambapo ODM ilifika wakati ambapo wengi walilaumu chama hiki kwamba kilikandamiza vyama tanzu ambavyo vilikuja pamoja kubuni muungano wa NASA. Wanahisi kwamba ni kama Big Brother Amekuja kutunyanyasa, mgao wa fedha na kadhalika. Na ndio hizi itikadi ambazo tunazizungumzia sasa hivi. Ni mambo yepi mapya ambayo tutatarajia kwamba wale watakaoingia katika muungano na ODM watakuwa ni kwamba watakiamini chama hiki, kwamba hawatahisi kwamba wamesalitiwa?
Ingekuwa tuliwagandamiza, kulikuwa na sheria ama kuko na tuna sheria ambayo inaelekeza vile hizo funds za party huwa zinagawanywa, na hiyo sheria ukifuatilia hiyo sheria haijavunjwa kwa hiyo mambo ya NASA, lakini kwa sababu watu wameogopa ya kwamba pengine hiyo sheria haikuwa inaelekeza vizuri, ndio maana hii sheria ikatengenezwa hii ingine ikisema ya kwamba haitakuwa ni mmoja wa wale ambao wamekubaliana kwa hiyo agreement ambayo ndio atafanya hiyo implementation. Tutakubaliana, tukishakubaliana tutaweka hiyo agreement, tutaiweka na Registrar Political Parties, na Registrar Political Parties ndio watakuja kutusaidia tufanye nini, tutekeleze yale ambayo tumekubaliana nayo.
Na nitarudi kwako muda usio kwa mrefu. Bahaji, sijui upande wako kura imeanza, vituo vya kupiga kura vimeanza kupiga kura. Je, vituo vimefungwa? Hesabu ya kura imeanza?
Sasa tuko katika kituo kikubwa kabisa hapa Kitengela cha kupiga kura, na nimemsikia anavyoelezea bibi hapo, na hakika itakuwa ni uchaguzi huu ambao baadhi ya vile vyama vilivyotesa UDA, Jubilee vitaingia katika ndoa, itakuwa ni za kwa roho safi ama kuvumiliana. Wananchi wenyewe watasema. Upande wangu huku mimi nachukua maoni mawili matatu, alafu tuingie katika kura. Wale wengine ambao washatoa maoni yao, unaweza kufika pale moja kwa moja ukapiga kura yako. Tuanze na madam, jina lako?
Kwa majina naitwa Lydia Mwangi kutoka Kitengela.
Hebu niambie, katika hivi vyama ambavyo vimekuja na miungano, na kipi kimekushawishi na itikadi zake?
Wacha niseme UDA iko juu juu ya sera zake na vitu kadhaa kadhaa tumeona. Yeah.
Kwa hivyo wewe unakwenda na UDA, unaona hawa wako vizuri kabisa.
Kwa upande wa president labda niseme UDA, lakini hivi zingine kwa upande tuseme ya governor, governor wangu ni Governor Lenku.
Chama chake?
Chama chake ni Jubilee. Yeah.
Kwa hivyo pale Jubilee itakapoingia na wewe uko nayo.
Niko nao upande wa governor.
Haya, sawa sawa sawa, upande wa governor yeye ni Jubilee. Alafu kuna bwana mmoja hapa, na wewe jina lako rafiki?
Naitwa Joseph Wanjao, mi mkaaji wa Kajiado.
Niambie utaangalia jambo gani wewe katika uchaguzi na katika hivi vyama?
Uchaguzi naona sio mbaya juu nimeamua yangu, nimeelekea kwa Azimio. Raila, nimependa baba kwa maneno yake na ile mpango yenye anatupangia.
Umependa nini? Sema penda baba, yampenda baba kwa maneno yake. Baba ni Raila Odinga, alafu na mambo aliyowapangia. Nataka nikuulize kitu kimoja chapchapu. Wengine waendelee kupiga kura tafadhali, tuhesabu. Usikunje kura yako. Kuna baadhi ya vyama vimetesa sana, vimekuwa na ukubwa, Jubilee, ODM, lakini sasa vinaenda kuingia katika miungano. Wewe mwenyewe unaonaje, ndo vitapotea baada hapa katika uchaguzi huu ama itakuwaje?
Tuko na siku 170 ndio tuweze kufika siku ile ya uchaguzi. Anything can happen. Kuna jambo lolote linaweza kutendeka hapo katikati, lakini tunaona Azimio inaweza either ikaendelea kuwa kubwa ama ikakaa pale pale, na pia UDA pia iko na nguvu zake. Sisi, mimi kile nataka kusema ni hili ya kwamba tusiwe watu ambao watakuwa wanafuata labda ideology zile za chama, kwa sababu sisi wote kutoka kwa president mpaka kwa MCA, sisi wote ni watumishi wa wananchi, na kwa sababu tumechaguliwa na wao, wacha tufanye hii kazi ili tukaweza miaka 5 ikikuja kuisha iwe ya kwamba tumefanya mambo ambao walikuwa wanatarajia sisi tuyafanye.
Kama gani?
Tuseme kama ni ile miundombinu na kumaliza ufisadi na kuinua hadhi ya wananchi, tuwekelee hii mambo ya kwamba watu tusiwe tunalilia jambo moja kutoka 1963 mpaka 2022. Hiyo ni aibu.
Kwa hivyo Azimio tosha.
Azimio tosha, na pia UDA pia, kwa sababu wote wale wajuu ni wa Kenya tu. Mimi naitwa Samuel Mwangi ama Saris, nasimama Mjube, Kajiado East.
Rafiki, upande wa hivi vyama, maanake tunaona miungano mikubwa sasa.
Yeah.
Kuna muungano huu wa Azimio, UDA, Kenya kwa Oka. Hebu niambie kutakwendaje kulingana na siasa zinavyofanywa na vile baadhi ya vyama?
Kweli kabisa, kuna vyama ambazo zinajaribu kuleta uungano ama waungane pamoja wakielekea katika kivumbi hiki cha 2022. Ni kweli Mambo ambayo yataweza kufanyika ni mambo mawili, maanake kunasemekana ya kwamba siku moja kwa siasa ni wakati mgumu zaidi. Na kwa hivyo jambo lolote naenda kuangalia kama Azimio imeanza kuinuka kidogo, UDA naye pale pale wako njiani, wako katika mikutano kila siku kila uchayo. Lakini kwa hivyo ningetaka kuwauliza wananchi ya kwamba katika nchi yetu hii ya Kenya, ya kwamba tuweze kuangalilia kwa umakini, tuweze kudumisha amani, vile vile tuwakubali wote ambao wanauza sera zao waje.
Ungekuwa wewe kiongozi mmoja wa hivyo vyama, ungezingatia nini kwa mwananchi? Tumalizie.
Asante. Mimi kabisa kama kiongozi hapa Kitengela ambaye nasimama kiti cha MCA Kitengela, inakera sana tukiangalia ya kwamba kama Kitengela wananchi hawana maji, miaka nenda miaka rudi hatuna maji. Vile vile umeona juzi tu wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba barabara hamna, ilhali ukiangalia katika kaunti zingine unakuta wako na miundo misingi bora, wako na factory, wako na makazi. Kwa hivyo ninauliza wananchi ya kwamba ile jambo ambalo sisi tunafanya ni kuweza kuwainua maisha. Na nikimalizia niseme, hebu tu jameni, tujaribu serikali lower food prices, bei ya chakula iende chini, wananchi wanaumia.
Ndio hashtag kubwa hiyo, lower food prices. Sasa tunakuja katika kilele cha kipindi, na kwa sasa tuna hesabu kura zetu. Aje mtu tusaidiane tuende shughuli haraka haraka. Fika. Haya, mimi nikitoa moja naona toa moja, tutakuwa tunaweka hapo. Hii ni Azimio la Umoja, tuweke hapa, chukua ingine, twende haraka haraka.
Azimio. UDA.
Weka hapo kando. Hiyo.
Azimio.
Weka hapa. Hiyo.
Usawa.
Chama cha Usawa.
UDA.
UDA. Hapo.
UDA.
Weka hapo.
UDA.
Weka hapo.
UDA.
Awe. Hapo.
UDA.
Tena amepiga zote tatu UDA. Haya. Hiyo.
UDA.
Hapo.
Ruto.
Ruto. Haya.
UDA. UDA. Azimio.
Azimio.
Sili.
Haya, hiyo.
UDA.
Hiyo.
UDA.
Huyo.
UDA.
Hiyo.
UDA.
Nakana jimbo la UDA hilo.
UDA. UDA.
Huyo amesema
Ruto. Azimio.
eka.
Ruto.
Hizi unajua tunatuliza chama, tujauliza mgombeaji, mambo yanaweza kubadilika.
Azimio.
Azimio. Sasa nataka tutoe zile za, kwa sababu hatujasema nani.
Ruto.
Ile ya Ruto itakuwa imeharibika. Haya, sasa nataka tuhesabu. Kwanza tuanze na hii. Hiki ni chama cha Usawa.
Usawa.
Kura yake ni ngapi?
Kula moja.
Weka hapo, weka hapa. Haya, hesabu hizi Azimio, tuko sawa? Tunakwenda sawa? Tunahesabu Azimio, anza moja.
Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Haya, twende kwa UDA. Hesabu moja moja tu. Hesabu moja moja.
Moja,
Sauti jamani.
tano, sita, saba, nane,
Hii imeharibika, toa. Endelea.
tisa, 10, 11, 12, 13, 14.
Haya. Oda, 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 oda. Oda. Haya. Oda, oda, oda. Kimya, kimya. Haya. Tuzungumze na mmoja. Unaona ni kitu gani kimewashawishi wakazi wengi wa Kitengela kwamba wamevutiwa na chama hiki cha muungano wa UDA?
UDA ile kitu imefanya ni mambo ya bottom up na watu wako na shida, na ile kitu inafanya watu wapigie UDA ni vile wamekuja kwa mwananchi wa kawaida, kwa mama mboga, kwa hoka na kwa watu wa bodaboda, na hiyo ndio inatusaidia sana.
Bwana huyo. Naona mumeoshwa kweli hapa Kitengela, kura tano tu za Azimio. Kitu gani Azimio hawajafanya vizuri labda kufika kuzungumza na watu?
Hawajaweza kuingia sana mashinani kuongea na mwananchi wa chini. Wao naona ni wale mabwenyenye tu wako juu, hao ndio wanaweza kucommunicate, lakini mwananchi wa chini bado hawajafika.
Haya, na kuna malizia na wewe, unaonaje matokeo hayo?
Hiyo inamaanisha ya kwamba mwananchi wa kawaida ndiye atadetermine mwenye atakuwa rais wa taifa hili.
Umeonaje baba wewe?
Kweli imekuwa ni free and fair. Mwananchi ametoa sauti yake ya kwamba atatembea tu na yule ambaye anamfikiria, yule ambaye anafika mashinani ndio huyo tu ndio ataweza kumchagua.
Haya basi, nafikiri Zubeida, ndio hivyo ilivyokuwa hapa. Wamechagua jimbo hili, wamevutiwa sana na itikadi zile za UDA, kura 15, huku Azimio ikija katika nafasi ya pili, wamevutiwa na Azimio watu watano, kura 5, alafu chama cha Usawa kura 1. Sasa niwaulize hapa ni wapi kwanza? Na hii ni show gani hapa nchini Kenya inawaka moto? Eti mmesemaje?
Kivumbi 2022.
Sina la ziada mimi, wameshazungumza wananchi na wao ndio wenye nchi kwa hivi sasa. Wakati wa uchaguzi bila wao hakuna matokeo, hakuna mgombeaji, hakuna mshindi. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, naregesha kwako Zubeida studio.
Kura ya uchaguzi, Ahmed Bahajj akiwa katika eneo la Kitengela ambapo wamepiga kura kusema kwamba watano wanaunga mkono Azimio na wameshawishiwa na Azimio. Usawa, mtu mmoja ameshawishiwa na Usawa. UDA 15 wameshawishiwa na UDA, na kura tatu zimeharibika kwa sababu walimchagua Ruto, na hatukuwa tumeuliza mtu binafsi, tulikuwa tumeuliza chama. Kama kiongozi katika chama cha ODM, unasikia wasiwasi kuona kura ilivyopigwa Kitengela
Hapana, sijasikia wasiwasi hata kidogo.
kabisa?
Najua ya kwamba wamesema tuende, ndio nakuelezea sasa, tutaenda hapo chini na wakitusikiza watajua chama cha mwananchi ni ODM.
Lakini wamesema nyinyi hamjafikia mwananchi eh?
Watajua ya kwamba sera ambazo zitamfaa mwananchi sawa sawa ni Azimio.
Odanga sijui kama tunaye bado ama amepotea. Bwana Odanga una... Aya, kwa sababu tulitaka kusikia sauti yake, tulitaka tuwe na sauti nyingi, lakini harakati zetu zimeambulia patupu, ila tuko nawe, utaweza kutueleza haswa ni mikakati gani mipya ambayo labda tutarajia mtaitumia kuweza kumfikia yule mwananchi wa chini, kwa sababu unaposikia wanaposema wanaunga mkono UDA, wanasema ni kwa sababu wana UDA wanazungumza sauti ya mwananchi, na ndio wanatumai kwamba kila mmoja atazungumza sauti ambayo mwananchi anaweza kujihusisha nayo. Ni mkakati upi mpya ambao labda huenda mkatumia kama ODM, kama Azimio, kwenda kumfikia mwananchi wa kule chini?
Kwanza unajua ya kwamba wakati huu tunaongea kwa yale makubaliano na wenzetu kwenye Azimio. Kwa hivyo nguvu nyingi zinawekwa kwa kukubaliana. Pia wiki hii tuko na ile NDC yetu. Kwa hivyo mipango yetu tunamaliza kwanza hizo mipango ambazo zinatakikana kisheria, ndio tuzindue manifesto yetu, ndio tuanze kwenda chini. ODM ndio chama cha mashinani. ODM tukipigia ugatuzi, kinara wa UDA alikuwa anapinga hii katiba. Na uchumi wa nchi hii, Zubeida, hautawezekana kivingine ila kuweka nguvu kwa ugatuzi. Huwezi kuchukua pesa za mama mboga uweke Nairobi useme nitawekeza fund ya mama mboga, ilhali tumetengeneza katiba imesema ya kwamba masoko yako kwenye county, manufacturing iko kwenye county. Kwa hivyo mtu ule ataweza kusawazisha na kuhusisha mwananchi ule ako kwa village ni mtu ule anaelewa ugatuzi, sio mtu mwingine.
Na unapozungumza kuhusu maelewano, makubaliano, kuzinduliwa kwa manifesto, tunajua kitu ambacho kingine huwa kinafanya mwananchi akatazama kwa karibu sana chama ambacho labda atakichagua au atakifuata katika uchaguzi. Kura ya mchujo ndio mara nyingi huwa ndio mwamuzi mkuu, kwa sababu tumeshuhudia katika chaguzi za awali mvurugano katika chama, sintofahamu, unaona kwamba huyu anaona kwamba alipendelewa. Tuko karibu kuingia katika kipindi cha mchujo, na wewe kama mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi, haswa ni mikakati gani ambayo imewekwa sasa hivi ili tusiwe tukaona kwamba yale mambo ya awali yanajirejelea, vita, misukumano katika chama nyakati za mchujo?
Tumetengeneza sheria zetu, tumeelekezwa na IEBC, tumeelekezwa na Registrar Political Parties kuweka sheria ambazo ni nguvu zaidi kuliko ambazo zinasisitiza kufanya uchaguzi wa vyama kwa amani. Pia tumeweka ile mitindo ya kuchagua ambayo tumewahimiza wawania viti kwa ODM wafanye ile consensus, wakubaliane ndio wasivurutane sana. Wakikubaliana watupatie mtu mmoja ni sawa, wakikubaliana wapunguze watu wabaki wachache ni sawa. Na pia Tuna ile tunaweza kupeana direct ticket, tunafanya ile opinion polls. Opinion poll ikionyesha Zubeida yuko mbele sana na Catherine yuko nyuma, tunamwambia Catherine, vile tunaona tuzivunje zile kura za chama, wacha Zubeida apewe, na wewe kama mwanachama ambaye umesaidia, kukipatikana kitu kingine unaweza kupewa.
Naam. Naam.
Na alafu kuna kile kinyang'anyiro, na tunaipanga kwa mpango ambao kitakuwa sawa sana. Tumewaelezea pia watu wasitumie vita, na ukitumia vita hata kama wewe uko mbele lakini umetumia vita, tumesema hiyo ni electoral offense. Tunaweza kusema Zubeida tumekutoa kwa sababu umetumia mbinu ambayo sio nzuri.
Na tunatumai kwamba kutakuwa na nidhamu katika uchaguzi ujao, ili tusiwe kwamba tunahusisha siasa tuna vita wakati wote. Endapo wanasiasa watafika mahali ambapo kunakuwa na maelewano, itakuwa ni kitu cha busara sana, na bila shaka tutakualika katika kipindi kingine tuzungumzie masuala ya mchujo. Awali tulikuwa tumekuuliza wewe binafsi ni chama kipi ambacho kina sera ambazo zinakupa ushawishi. Ochoze Umiside amesema ni ODM. Bini KE anasema Kenya Kwanza. Koini Toingeni anasema hii ya kwanza ikiwa serious watafanya kitu. Haron Rotich anasema UDA. Walter Maisha anasema ODM. Kamau Njenga anasema UDA. Esau Chiaji anasema ODM. Wale Isoka anasema ODM. Amos Birundu anasema ODM. Junior Abdikadir Mohamed anasema ANC. Boniface Miregwa anasema UDA. Laban Kiyenyi anasema ODM. Kip Kurui anasema KANU. Olondo Junior ODM. Eric Odhiambo ODM. Budhia Simon UDA. Jadi Kaberenge anasema ODM. Prince Duke anasema Kenya Kwanza. Na anasema asanteni sana kwa kuchangia katika kufaulisha kipindi hiki. Ni awamu ya kwanza ya Kivumbi 2022 ambapo kila siku ya Jumatatu tunaangazia matukio katika ulingo wa siasa tunapojitayarisha kama taifa kuingia kwenye uchaguzi. Eric Latif namuona yuko tayari, king'ong'o, ulimi kidogo umebadilisha lugha. Eric, tutarajia nini kutoka upande wako?
Well, tutazungumza mengi kuhusu vyama vya upinzani na chama ambacho kiko serikalini, na tutaangalia hivi vyama vinavyoendelea katika kujitayarisha mambo ya uchaguzi ujao wa mwaka 2022 mnamo mwezi wa Agosti.
Naam, shukran sana Eric, naona tutakuleta katika meza ya Kiswahili. Naona pale hata pembeni mwenzangu Suleiman Yeri anasikia kwamba anatishika kidogo. Huyu naye anataka kuchukua nafasi yangu au vipi? Eric Latif atachukua zamu muda usio kwa mrefu. Tumekuwa na Suleiman Yeri na Ahmed Bahajj katika kuongoza awamu ya kwanza ya Kivumbi 2022. Nasema asante sana. Nampisha sasa, baadaye pia atakuwa na Ken Mijungu katika meza hii. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Asante sana kwa niaba yangu na mgeni wetu hapa Catherine Muma, wana UDA mmetubwaga leo. Sawa? Haya, tutapatana katika kipindi kingine. Asante sana Catherine kwa kuitikia mwaliko wetu, sio?
Asante sana, asanteni sana,
Haya, usiku mwema mtazamaji, ni Kivumbi 2022, endelea kutazama.
asante sana.